Mwezi Novemba mwaka 2018, Rais Uhuru Kenyatta alizindua rasmi meli itakayotumika hususan katika shughuli za kushika doria kutoka Vanga hadi Kiunga, ikionekana kama suluhisho moja wapo tu la kutatua swala la uvuvi haramu na usalama, japo kulingana na wavuvi wanasema kuna maswala mengi sharti yazingatiwe kabla kuimarika kwa sekta ya uvuvi. Saida Swaleh alisafiri katika maeneo ya pwani na kutuandalia makala maalum ya Vumba Kisiwani.
Hashim Lali na wavuvi wenzake wamestahamili kibaridi cha usiku kufanya kazi wanayoifahamu tangu utotoni mwao, japo pato la leo sio la kuridhisha.
Tunaenda baharini saa 10 jioni mpaka tukirudi tunarudi asubuhi kama saa 1, 1:30. Tunalalia huko baharini. Changamoto ni kwamba ni kuriski pia tu bahari.
Wanapofika kisiwani Kiwayu, samaki waliopatikana hupimwa kwenye mizani.
Ngapi mzungu huyo?
Huyu hapa ni kilo 3.
Kilo 3.
Wanapovua usiku wa manane, mashua yao ndogo haiwezi kushindana na maboti makubwa yanayofuata pato hilo hilo, samaki.
Na sasa kuna hizi trola zinakuja wao zinaingia katika zile neti, zinakata neti, pengine wanahatarisha hata maisha ya wale watu ambao wako pale kwa ile boti. Kama mwaka jana kuna kesi 3 na wavuvi wangu walikatiwa hizo neti. Moja neti 15 net, moja 5 net, moja 6 net.
Katika kanda hii ya Amu kumekuwa na visa vingi vya wizi wa viumbe vya majini ikilinganishwa na idadi ya samaki wanaovuliwa na watu wasiokuwa na vibali.
Boti ambazo tunaziona huwa ni boti ambazo ni meli, zingine huwa zimeandikwa Kikorea Korea, zingine huwa ni za Spain.
Hashim ni mwenyekiti wa mabaharia hapa Kiwayu. Anasema kuwa kuna visa vingi vya wavuvi wake kutishiwa maisha na wale kutoka nchi za kigeni.
Lakini ile meli ni chombo kikubwa na wanawangia na hata hawaoni kiwa wanaingia. Sasa signal pia wavuvi wanajaribu kuwasha moto, kuwainulia ili waone kwamba nyinyi mmetuingia na mtatuumiza, lakini wengine hawataki kujua.
Vimekuwa vingi mno katika ukanda wa pwani na vinafuatiliwa na afisi zinazohusiana na masuala ya uvuvi zilizoko katika kaunti mbalimbali.
Na chombo ambacho husika sana ambacho kimekuwa kikisumbua wavuvi kinaitwa MV Rafiki. Ni chombo ambacho kimekuwa kikikata nyavu na mitego ya wavuvi wetu.
It's not only in Kenya that this is happening. This is a global issue. It's happening globally. They are talking about 10 billion Kenya shillings, which is lost in terms of economic opportunities.
Ina samaki wengi sana na inashika samaki ambao ni bycatch, alafu samaki wale wakiwashika wanauzia madealers ambao kwa bei rahisi sana, unaona.
Hata hivyo, changamoto hizi zimeanza kupungua hasa baada ya kuzinduliwa kwa meli maalum inayofahamika kama MV Doria, meli ambayo inashika doria kutoka Vanga hadi Kiunga na iligharimu shilingi bilioni 3.6.
Will also guard against exploitation of our natural resources by foreign countries and ensure that never again will foreign vessels steal our fish.
Kitambo doria haje atoke Mombasa aje afike huku labda chukua muda. Lakini hiyo si hoja, kwa sababu kuwepo kwa doria haimaanishi kwamba hatutashirikiana na vitengo vile vingine vya usalama.
Japo hii ni hatua kubwa katika kupunguza mzigo unaobebwa na wavuvi, kuna mengi ambayo sharti yatatuliwe ili wavuvi hao wachume pato lao wanalostahili. Mathalan, wavuvi wa Kenya wangali wanatumia maboti ya zamani kuvua samaki, idadi hiyo ndogo ikitarajiwa kukidhi mahitaji ya watu wote nchini.
Toka rais aanze kutoa nini pingamizi kwamba wageni lazima waje hapa kwa vibali, imekuwa ni shida kwetu sisi. Kwa Kenya hawavui samaki kama wanavyoweza wenzetu wanavovua Tanzania.
Wengi wakiamini kuwa iwapo wavuvi wetu watapewa maboti yatakayostahimili maji makuu, basi rasilimali zote zingine zitafuata.
Ukipata samaki wengi bei inaanguka kwa sababu hakuna facilities za kuweza kuhifadhi hao samaki. Kwa hiyo utaona mvuvi hana choice, akija yeye lazima ampatie traders ambao traders achukue aende akauze consumer.
Wavuvi wawezeshwe kwanza, tupate samaki wa kutosha. Yale mengine yatakuja yenyewe. Mitambo ya barafu lazima tutajenga, kwa sababu samaki labda wamefurika.
In this country, we have a demand for fish of about 800,000 metric tons.
Ndio kuna Wachina nao pia wapata nafasi, wapata mlango wakaingia. Lakini ukweli ni kwamba tuna rasilimali kubwa ya uvuvi.
Mvuvi anapoingia majini, hesabu hufanywa ili kutathmini pato lake la siku.
Kuna mtu ambaye anamiliki boti, yule ndio anamiliki ule mtego. Kuna yule tu mwenye kwenda kuvua tu. Kwa hiyo yule mwenye kwenda kuvua tu mapato yake huwa ni kidogo, ni ile ya kupeleka nyumbani peke yake, kwa sababu hapa hakuna mambo ya commercial.
Hata wanapovua samaki wengi, hakuna mikakati ya kusafirisha samaki hawa hadi masoko ya nje, licha ya kuwa maziwa na bahari nchini Kenya yana samaki wa aina mbalimbali.
We used to have a tuna processing plant called Wananchi Marine Products. Unfortunately, 2 years ago, they changed business. That was the only tuna processing plant in this part of the world. I'm talking about Kenya, Tanzania, Mozambique, and South Africa.
Which will see us rehabilitate Liwatoni and develop fish ports in Shimoni, Kilifi, and Lamu, so that fishing vessels are now required to land 30% of their catch in Kenya.
Serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia ushirikiano na benki ya KCB ilizindua boti maalum itakayotumika na wavuvi wa Mombasa, na ikatarajiwa watavua tani 10,000 ya samaki kwa mwezi, ikionekana kama njia ya kuboresha uvuvi. Hata hivyo, baadhi ya wavuvi waliozoea njia za zamani za uvuvi walipinga wazo hili.
Kwa hivyo ijaribu kutrain wavuvi wa Kenya, ichukue pia wapeleke nchi ambazo ziliendelea pia, waende wakaone vile mambo kule iko, alafu waje wa adapt.
Uchumi wa nchi nzima uko baharini. Tutakapogundua hayo, hata uchumi wa nchi nzima utaweza kukua.
Itakuwa vigumu kuiondoa vumba ya samaki kwa sasa, ila wavuvi wakisubiri na imani ile ile wanayoitumia baharini wanapovua, mambo yatabadilika, kwani kila baada ya dhiki faraja. Saida Swaleh, runinga ya Citizen, makala maalum ya Vumba Kisiwani.